Rais wa Marekani Donald Trump asema anatengeneza kombora jipya la hypersonic lenye kasi kuliko lile la Urusi na China. Mipaka ya Ulaya yaanza kufunguliwa katika nchi jirani za Ujerumani, Austria na Ufaransa. Na michuano ya mpira wa miguu Ujerumani inarudi tena uwanjani hii leo. Habari kamili. Washington. Rais wa Marekani Donald Trump amesema ametoa ruhusa ya kutengenezwa kwa kombora jipya lenye teknolojia ya kisasa la hypersonic ambalo litakuwa lina kasi kubwa zaidi kuliko kombora lolote linalomilikiwa na Urusi pamoja na China. Trump amesema amelipa kombora hilo jina la Super Duper na kwamba amearifiwa kuwa litakuwa na kasi mara 17 zaidi kuliko makombora yanayomilikiwa na mahasimu wake. Hivi karibuni Urusi ilitangaza kuwa imezindua kombora lenye uwezo wa kubeba mzigo wa nyuklia unaosafiri kwa kasi kubwa. Rais wa Urusi Vladimir Putin alisema kombora hilo la Avangard Hypersonic lilianza kufanya kazi mnamo mwezi Disemba. China nayo pia imekuwa ikitengeneza kombora la hypersonic, lakini kasi yake haizidi ile ya kombora la Urusi, ingawa ni la teknolojia ya kiasi kikubwa kuliko makombora yanayomilikiwa na Marekani. Berlin. Ujerumani, Austria pamoja na Ufaransa zimelegeza vikwazo vilivyokuwa vimewekwa kupambana na jangwa la virusi vya korona kwa baadhi ya makundi ya watu. Tangu jana usiku kumetolewa ruhusa ya watu kuweza kusafiri katika nchi hizo jirani kwa shughuli za biashara na ziara za kifamilia. Hali kadhalika, ruhusa hiyo inawahusu wale wanaomiliki makazi katika nchi hizo, wanaojihusisha na kazi za kilimo, wawindaji na wamiliki wa misitu na watu wanaotunza wanyama. Safari za kimasomo na mafunzo ya kikazi pia zimeruhusiwa. Hata hivyo, safari za kitalii bado hazikuruhusiwa. Kulingana na polisi katika mji wa Ujerumani wa Trier, vituo 12 vya ukaguzi mipakani vimefunguliwa. Hatua iliyokuwa imechukuliwa ya kufunga na kudhibiti mipaka ilikosolewa vikali katika eneo hilo la barani Ulaya. Amman. Mfalme wa Jordan Abdullah bin Al Hussein ameitahadharisha Israel hapo jana juu ya kutokea mgogoro mkubwa iwapo itaendelea na mipango yake ya kuchukua kwa nguvu maeneo makubwa ya Wapalestina katika Ukingo wa Magharibi yanayokaliwa na walowezi wa Kiyahudi kinyume cha sheria. Aidha, mawaziri wa mambo ya nje wa Umoja wa Ulaya wamekubaliana hapo jana kuongeza juhudi za kidiplomasia kuzuia hatua hiyo ya Israel. Israel imeahidi kuyachukua kwa nguvu makazi hayo pamoja na bonde la Jordan, hatua inayoweza kusambaratisha mchakato wa muda mrefu wa kutafuta amani na kuanzisha taifa la Palestina. Waziri Mkuu wa Israel Benjamin Netanyahu pia anaungwa mkono na Rais wa Marekani Donald Trump katika mpango wake wa amani Mashariki ya Kati aliyouzindua mwaka huu ambao unaipendelea Israel na uliopingwa sana na Wapalestina pamoja na jumuiya nzima ya kimataifa. New Delhi. India imeshinda China kwa idadi ya vifo kutokana na COVID-19. Wizara ya afya nchini India imesema kufikia leo Jumamosi, watu wapatao 85,940 wameambukizwa virusi vya korona na 2752 wamefariki. China imerekodi maambukizi 82,941 tangu jiji la Wuhan kukumbwa na mlipuko wa virusi vya korona ambako watu 4633 wamekufa. Majimbo yaliyoathirika zaidi nchini India ni Maharashtra, Tamil Nadu, Gujarati na New Delhi. Katika kipindi cha saa 24, maafisa wa afya nchini India wamethibitisha maambukizi mapya 3970 huku watu 103 wakiwa katika hali mbaya. Waziri Mkuu wa India Narendra Modi anatarajiwa kutangaza iwapo serikali yake itaongeza muda wa watu kubaki majumbani ambapo kwa sasa ulikuwa ni siku 54. Serikali ya India ilianza kulegeza masharti hayo mapema mwezi huu kwa kuruhusu baadhi ya maduka, viwanda na shughuli za kilimo kuanza tena shughuli zake hatua kwa hatua. Huduma za usafiri wa treni pia zimefunguliwa kwa kiwango kidogo nchini India. Msikilizaji, unaendelea kusikiliza taarifa ya habari za ulimwengu kutoka hapa DW Bonn. Bujumbura. Burundi itafanya uchaguzi Jumatano ijayo unaotarajiwa kumaliza uongozi wa Rais Pierre Nkurunziza wa miaka 15.
Wakati Nkurunziza atakapokabidhi madaraka, itakuwa ni kwa mara ya kwanza taifa hilo la Afrika Mashariki linabadilisha uongozi kwa njia ya amani tangu ilipopata uhuru mnamo mwaka 1962. Lakini janga la virusi vya korona linaibua wasiwasi wakati wa uchaguzi huo utakaofanyika Mei 20. Aidha, Burundi imewafukuza nchini mwake wafanyakazi wa shirika la afya duniani WHO baada ya shirika hilo kueleza wasiwasi wake. Serikali imekuwa ikishutumiwa kwa kutoa idadi zisizo za kweli za maambukizi hayo. Hali kadhalika, Burundi inaonekana kutumia hatua za kuzuia kuenea kwa virusi vya korona kuzuia idadi ya waangalizi wa kigeni wa uchaguzi kuingia nchini humo kwa kuonya kwamba kuanzia Mei 8 kila mgeni atakayeingia nchini humo atawekwa karantini kwa muda wa siku 14. Dakar. Baadhi ya misikiti nchini Senegal imefunguliwa hapo jana Ijumaa baada ya serikali kulegeza vikwazo vya kuzuia kuenea kwa virusi vya korona. Rais wa Senegal Macky Sall alisema wiki hii kwamba sala za umma zinaweza kuanza tena nchini humo ikiwa waumini watahakikisha wanachukua tahadhari za kujikinga na maambukizi. Zaidi ya asilimia 90 ya raia wa Senegal ni Waislam, taifa lenye idadi ya watu wapatao milioni 16. Lakini kuna baadhi ya misikiti iliyoendelea kufungwa kwa hofu kwamba idadi ya maambukizi bado ni ya kiwango cha juu. Hali kadhalika, kanisa Katoliki nchini humo limesema litaendelea kufunga makanisa yake. Licha ya kulegezwa baadhi ya vikwazo nchini humo, hatua nyingine za tahadhari bado zinaendelea kuzingatiwa. Senegal imefunga shule zote pamoja na mipaka yake. Safari zimezuiliwa na kumewekwa marufuku ya kutotoka nje usiku kuzuia kuenea kwa virusi hivyo. Berlin. Michuano ya mpira wa miguu nchini Ujerumani inarudi tena uwanjani hii leo na kuifanya ligi ya kandanda ya Bundesliga kuwa ya kwanza barani Ulaya kuchukua hatua hiyo tangu kusimamishwa mechi zote baada ya kuzuka kwa gonjwa la COVID-19. Shirikisho la soka nchini Ujerumani DFL limefanikiwa kuwashawishi kansela Angela Merkel na viongozi wa majimbo kuruhusu mechi zichezwe tena baada ya kukubali masharti maalumu ya kuzuia kuenea kwa maambukizi. Na msikilizaji, ndio mwisho wa taarifa ya habari za ulimwengu kutoka hapa DW Bonn.
DW Maoni.
Aina mpya ya virusi vya korona vimejitokeza katika maeneo mbalimbali ulimwenguni, huku mataifa yakijizatiti kuweka uwiano kati ya kufungua shughuli za kila siku kwa lengo la kupiga jeki uchumi wao na kuzuia wimbi la pili la maambukizi ya virusi hivyo. Zaidi ya watu milioni 4.2 wameambukizwa virusi vya korona ulimwenguni kote na watu zaidi ya 292,000 wakifa, kwa mujibu wa chuo cha Johns Hopkins, ingawa wataalamu wanasema takwimu halisi huenda zikawa ziko juu zaidi. Nchi za Jumuiya ya Afrika Mashariki nazo ziko mbioni kukabiliana na janga la virusi vya korona, kila nchi ikichukua hatua ambazo inaona zinaweza kusaidia kudhibiti kuenea kwa ugonjwa wa COVID-19 unaosababishwa na virusi vya korona. Je, ushirikiano ukoje katika mapambano dhidi ya korona Afrika Mashariki? Je, janga hili linaweza kusababisha migogoro ya kidiplomasia baina ya nchi wanachama kutokana na kukosekana kwa hatua za pamoja na zile hatua zinazochukuliwa kufungwa kwa mipaka? Na je, vipi mustakabali wa vita dhidi ya korona Afrika Mashariki, hususan baada ya onyo la shirika la afya duniani WHO kwamba kirusi cha korona huenda kisitoweke kabisa? Katika meza ya duara leo nimemwalika Gwandumi Mwakatobe, mchambuzi wa masuala ya siasa akiwa Dar es Salaam huko nchini Tanzania. Katika mji mkuu wa Uganda, Kampala, tunaye Ali Mutasa, mwandishi wa habari wa siku nyingi na mchambuzi wa masuala ya siasa. Mjini Mombasa kule pwani ya Kenya tunaye Maur Bwana Mwaka, yeye ni mchambuzi wa masuala ya siasa na vilevile mwanaharakati wa haki za binadamu. Katika mji wa New York nchini Marekani tunaye Profesa David Monda, na mwenyekiti hapa Bonn ni mimi Josephat Charo, na nitakuwa na mwenzangu Deo Kaji Makomba anayefuatilia maoni ya wasikilizaji na wafuatiliaji wetu katika mitandao ya kijamii. Naam, nianze moja kwa moja nawe Gwandumi Mwakatobe hapo Dar es Salaam.
Ni kitovu kabisa cha maambukizi ya COVID-19 nchini Tanzania. Kwa mtazamo wako, unavieleza vipi vita dhidi ya COVID-19, sio tu nchini mwako Tanzania, bali Afrika Mashariki, bara zima la Afrika, au niseme hata ulimwengu mzima kwa ujumla?
Naam, niweze kusema kwamba ni vita kali, na labda ningekuwa niko sahihi sasa niseme ni vita ya karne, kwa sababu ni karne moja sasa imepita tokea mwaka 1918 ambao tulikuwa na maambukizi makubwa sana ya Spanish flu ambayo iliendesha sana dunia. Lakini ni vita ambayo kwa kweli imetukuta hatujajitayarisha. Ni janga ambalo kwa kweli limetufumania mahali pabaya, tukikumbuka kwamba pia janga lenyewe limetangazwa tu juzi tu hapa mwezi wa 3 na shirika la afya duniani WHO kwamba ni janga la kidunia. Kabla ya hapo ilikuwa inaonekana kama lina mahali pamoja kule Wuhan. Kwa hiyo ni vita kali, ni vita kubwa, ni vita ya karne. Lakini pia niseme tu kidogo kwamba naishi Sumbawanga mkoani Rukwa. Nimetokea Rukwa Sumbawanga. Wakati naenda kukata tiketi ya kuja Dar es Salaam, watu hawakuniamini, walikuwa wanaona kama ninaenda kwenye moto, naenda kujitupa mahali kwenye hatari. Hawakuamini kabisa, kwa sababu hata watu mikoani kusafiri kwenda Dar es Salaam ni mmoja mmoja kama mimi kwa lazima. Kwa walikuwa wananiona na sijui nikirudi watanipokeaje, kwa sababu watu wakitokea Dar es Salaam ambao ndio kitovu cha maambukizi huwa wanaogopwa sana huko mikoani.
Aha.
Kwa najaribu kuonyesha jinsi ambavyo hivi vita vinatisha.
Mhm.
Ni kwamba corona imekuja ni kama yenyewe na kila kitu na silaha zote. Sisi ni kama tuna mikono mitupu. Kwa hiyo inaogopesha sana, inaua na inasambaa kwa kasi. Lakini kabla ya kusema hayo, naomba mwenyekiti niruhusu niseme machache kwamba itakuwa labda hatuna fadhila katika vita hii. Kwanza nichukue fursa hii kuwapongeza sana sana majemedari wetu, manesi, wauguzi pamoja na madaktari ambao pamoja na ukali wa korona bado wamekuwa wakijitahidi kwenda kupambana, kwenda kuwahudumia watu wakati wagonjwa wengine wanawakimbia, lakini wao wamekuwa mstari wa mbele. Katika hii meza ya duara, ningeomba mwenyekiti tuwapongeze kwa jinsi wanavyojitahidi. Lakini pia tumshukuru Mungu, pamoja na vita kali ya hii iliyopo na ukali wa korona uliopo, bado Mungu ni wa ajabu, anaonyesha uhai hata mahali ambapo panaonekana ni bonde la mauti, mahali ambapo panaonekana ni pa kuangamia. Lakini pia
Gwandumi, nataka sasa hivi tumsikilize Ali Mutasa hapo Kampala, lakini kwa kifupi, dakika moja, tathmini yako, unadhani mpaka sasa hivi Tanzania imefaulu katika juhudi zake inazozifanya kudhibiti maambukizi ya COVID-19?
Kwa kweli ni tabu kujua kwa hapa Uganda kama Tanzania imefaulu au la, lakini ni kwamba inatofautiana na nchi jirani kama vile Uganda na Kenya na Rwanda kwa hatua zilizochukuliwa ili kudhibiti huu ugonjwa, na jambo hili linaweza kuleta kidogo kutofahamiana baina ya hizi nchi juu ya suala hili, kwa sababu Tanzania inaonyesha kuchukua msimamo tofauti, inatanguliza mbele mambo mengine. Hapa Uganda kwa mfano, serikali inatumia zaidi mpango wa kisayansi, na huu mpango wa kisayansi kuambatana na ushauri kutoka na WHO na pia Wizara ya Afya na jinsi ya kudhibiti, na serikali imechukua hatua hizo haraka. Kesi ya mwanzo, yani kisa cha mwanzo kilichotokea cha COVID-19, serikali ilifunga mipaka, ilifunga kiwanja cha ndege, iliweka hata kafyu, watu hawatoki saa fulani, na hii imesaidia kuzuia ugonjwa. Hivi leo Uganda utakuta kwamba idadi ndogo sana ya watu kulinganisha, kwa sababu sote tukiogopa kwamba hali zetu zilivyo na uwezo wetu ulivyo, tutapata shida kubwa sana kuweza kudhibiti ugonjwa huu. Lakini namshukuru Mwenyezi Mungu bila shaka kwamba kwa hatua zilizochukua ametusaidia, na Mwenyezi Mungu husaidia wanaojisaidia.
Naam, asante sana Ali Mutasa, nitarudi tena kwako. Naomba nisikie kauli ya Gwandumi Mwakatobe hapo Dar es Salaam. Ipi tathmini yako katika vita hivi vya Tanzania? Unadhani Tanzania imefanikiwa mpaka hivi sasa? Kifupi kwa hisani yako.
hatujaweza kufanikiwa kwa sababu maambukizi bado yanaendelea na vifo vinakuwa vinatokea, ingawaje pia wanaopona ni wengi, kama ninavyoeleza kwamba tunao kijana wetu mmoja Hamisi Mwinjuma mwana FA, mtoto wetu, mtoto wa Freeman Mbowe, jana ametangaza kwamba amepona. Wapo wanaopona, lakini Vita bado inaendelea na maambukizi bado yapo, ila niseme tu kwamba kumekuwa na njia mbalimbali tofauti mbalimbali tofauti tofauti duniani kote na hata katika hii Afrika Mashariki, namna ya kukabiliana tumekuwa na njia tofauti. Ninachofurahi ni kwamba nia iliyoko nyuma ya kila jitihada zinazofanyika ni kujitahidi kuondoa korona, awe mtu anafukiza, awe ni mtu anatumia vitunguu saumu au tangawizi, awe mtu amefuata dawa Madagaskar, awe mtu anaenda kuomba.
Aha.
Nia iliyoko nyuma ya wengi ni kuhakikisha kwamba hili jambo tunaliondoa. Ni nia njema na nzuri, ila njia zinatofautiana.
Haya
Kwa hiyo kuna kulaumiana, lakini njia zinatofautiana.
tumsikilize Maur Bwana Maka akiwa katika mji wa bandari wa Mombasa kule pwani ya Kenya. Umoja wa Ulaya umezindua mpango wa kufungua mipaka katika nchi zote 27 wanachama. Halmashauri ya umoja huo imeshauri vikwazo mipakani viondolewe, kusaidia ndege zianze kuruka tena, feri na mabasi yasafiri tena, lakini wakati huo huo kuhakikisha usalama wa abiria na wahudumu. Haijabainika wazi lakini ikiwa nchi za Umoja wa Ulaya zitafuata ushauri huo, maana uamuzi wa mwisho uko mikononi mwa viongozi wa kila nchi kuhusu masuala ya afya na usalama. Marekani pia wanafungua shughuli zao, China walishafungua. Matumaini yapo, unaweza kusema sasa kwamba maisha yanarejea katika hali yake ya kawaida. Maur, huko Mombasa, hivi majuzi tu kumetangazwa hatua nyingine za kuwazuia watu majumbani katika eneo la mji wa kale, mji mkongwe. Unasemaje kuhusu mapambano dhidi ya COVID-19 kwa upande wa Kenya, Jumuiya ya Afrika Mashariki? Je, ni wakati sasa kulegeza na maisha kurejea katika hali ya kawaida?
Naam, asante sana. Mimi kwa tathmini yangu nasema hivi, kwanza huyu korona kuja, mimi naipongeza sana kwa sababu imethibitisha kitu kimoja ambacho kwamba kilikuwa singekuwa ni rahisi kuthibitishwa, kwamba sisi Waafrika kwenda kwetu shule, hatuendi shule kusoma kuelimika, bali tunaenda kupita mitihani, tupate stakabadhi, tupate kuajiriwa kazi. Na tunapoajiriwa kazi, utendaji kazi wetu pia unakuwa ni ule wa kizakamzaka, kwa sababu kitu kimoja, harakati zote ambazo zimetumika za kupambana na janga hili la korona ni harakati ambazo zimekuwa ni harakati za kisokwe. Tunaiga mitindo ya bara Uropa na Amerika kupiga maradhi haya vita au kukingana nayo au kupambana nayo, badala ya kutumia hikma na elimu kuambatana na mazingira yetu. Hizi sheria zote ambazo zimetumika, mathalan tuseme hapa Kenya, ndio mara kwa mara mimi nampongeza Rais Magufuli wa Tanzania kwa kiwango kikubwa tu sana kwa kuelewa kwamba leo unapoambia Waafrika hapa Kenya, Mombasa, waingie kwenye lockdown. Wakiingia kwenye lockdown, wanaenda kwenye lockdown nyumba ya Kiswahili, nyumba moja ya Kiswahili ina family 20. Sasa huu ugonjwa umeutoa barabarani, umeushindika ndani ya nyumba, utakuwa umewasaidia ama umewazidi kuwadhalilisha? Nyumba ya Kiswahili, ukienda sehemu ya Likoni, ukienda Changamwe, ukienda huku mji wa kale, watu wako crowded. Hizo stori zote mnazozungumza za social distance, sijui za alafu ajabu ya Rahmani, mimi nashangaa Mwafrika ni mwepesi sana, amepitisha sheria hapa watu wavae suruali ya mdomo eti wakidai kwamba wanajikinga dhidi ya corona, lakini wanaacha wanawake watembee uchi na wanawapa ruhusa tu. Hilo hawalioni kama ni tatizo, hilo hawalioni kama ni dhiki, eh? Hilo ni jambo ambalo kwamba corona inatuchangia tuone kwamba kuna ubatilifu mwingi sana kutokamana na hikma zetu na kuambatana na elimu yetu ambayo tuko nao sisi. Kutokamana tena, ukiangalia tena sasa umeweka kufunga kwamba watu wa Mombasa wasitoke hapa wakienda Nairobi, watu wa Nairobi wasitoke. Mtindo uliotumika hapa Kenya na mtindo ambao unashindikizwa haswa hapa Mombasa. Tena nataka nikuelewesha kwamba hii corona kwetu sisi wengi tunatii, lakini hatuamini, hatuna imani nao kabisa, kutokamana na kwamba ni ugonjwa wa maeneo ya baridi. Leo unatuletea corona mafua katika maeneo ya joto, inaingia akilini hiyo? Kwani hawa Afrika walienda shule kufanya nini? Leo ukishikwa na mafua Nairobi, ukipanda basi ukirudi Mombasa, ukianza kupumua joto, lile hewa ya joto, yale mafua hata kama pua ilikuwa imeblock inafunguka. Alafu unatuambia kwamba kuna corona imekuja hapa inaua watu wa Kenya. Watu wanakufa hapa kwa sababu ya asma, wanakufa kwa sababu ya nimonia, wanakufa kwa sababu ya sukari, matatizo mengine. Lakini kwa sababu lazima tuonekane kwamba tunalia kilio cha mabwana zetu, ndio tumejitia oh corona ukwaju, oh corona hivi. Nampongeza sana Rais Magufuli wa Tanzania kwa mwelekeo aliochukua ya kwamba tupambane nalo janga hili, lakini watu waendelee na shughuli zao. Sasa Kenya tumejitia umaskini na ufukara, kuharibu biashara za watu bure. Ikiwa sasa sabuni ya ua corona, ya nini waambia watu wafungiwe ndani ya nyumba?